Na mtazamaji wa Ayo TV, tumegumiana na Mama Cheusi Dawa ama mke halali wa brother yetu Fid Q ambaye mara nyingi tumekuwa tukimuona kwenye mitandao, lakini leo tunapata nafasi ya kupiga naye story. Kwanza heshima yako.
Shukran sana.
Umependeza.
Asante.
Nimekuona kwenye hii hafla hapa kidogo, labda tufahamu na wewe unahusikaje kwenye hili?
Huyu Mama Love Kungwi ni dada yangu wa kwanza yeye. Yes, kabisa damu.
Kwa ni ndugu.
Yeye wa kwanza, kuna kakaangu wa pili, alafu ni mimi wa tatu.
Sasa yeye ni muongeaji sana, yeye mchambaji. Wewe vipi?
Nafikiri kwa sababu well, kila mtu na taaluma yake, pengine taaluma yake hiyo, mimi mpole mpole, pengine hivyo.
Okay.
It could be.
Na shughuli ambazo unazifanya kwa sababu tunaona sasa anaingia kwenye media rasmi kwenye kuonekana akielezea na kufunza watu. Wewe
Not really, not my forte, not my forte at all. Sijui, huwezi kujua baadaye mtu inatokea kitu gani, lakini kwa sasa hivi niko quite happy with the way things are going, with the biashara hapa na pale. Yeah, na maybe ku play part as mke.
kwa nini unaitwa Cheusi Dawa na wewe ni mweupe mzuri kama hivi?
Kwani nalo kwamba mweusi ni kitu kibaya?
Na sasa ile imetokana na nini ile Cheusi?
Yes, Cheusi Dawa kutokana na kampuni ya Fid, Cheusi Dawa, ilikuwa TV and entertainment in whole. So yeye ni Cheusi, kwa hivyo mke wake atakuwa nani? Si ndio Mama Cheusi? Yes.
Sawa, lakini mia ya kimaisha binafsi namna ya kwa sababu tunamuona Fid Q ni mmoja wa watu ambao wako serious sana na life. Na wewe ndo hivyo kuweka maisha yenu private ambapo hamtaki labda watu wajue kuna mambo mengine yanaendelea, hata masuala ya ndoa au masuala mengine binafsi.
Ndoa haikuwa secret at all, ilikuwa ni nani? Ilikuwa ni unajua jambo la heri pale mnapoamua okay, sasa imefika muda pengine labda tufunge pingu za maisha. Ikawa ni kitu personal between mimi na yeye. Kwa hivyo kilichotakiwa pale ni shehe, kwa sababu sisi ni Waislamu na familia, more or less yake mashahidi. Yeah, ndio ikawa hivyo.
Okay.
Kwa hivyo sio kwa kiufupi sisi sio watu wa makuu sana, sio watu wa makuu sana. Nafikiri Fid pia ameona yuko hivyo. Yeah.
Sawa, lakini kwenye kazi zake vipi familia inapoona unaolewa na msanii ambaye tena anafanya hip hop?
Yes. Bila ya kusema uongo, of course, kulikuwa kidogo kuna oh, okay. What's going on more or less, lakini kwa jinsi tabia za Fid zilivyo haikuwa ngumu sana wao kumwelewa, kwa sababu Fid kitu ambacho pengine watu wengi labda hawakioni zaidi ya kumuona yeye ni mwana hip hop tu, ni mtu wa familia sana sana sana. Mtu kama anaishi muda mwingi, naweza kusema 80% kwenye misingi ile ya Kiislamu. Kwa hivyo yuko nyumbani muda sahihi, na wazee ni kitu cha kwanza kama baba, na mama ukiwa upande wangu mimi pia, watoto. So yeah, kwa hivyo wakamuona hali halisi ya Farid kuliko yule Fid Q anayeonekana kwenye mtandao tu, na huyo ndio of course nimeolewa na Fid Q, lakini Farid Kubanda ndiye yule tulioshikiana mikono kusema mimi na wewe ni mke na mume.
Safi, lifestyle yenu nzuri ya mpendi makuu. Anapokuwa anataka kwenye masuala ya kazi una play part gani labda watu wafahamu kwenye kazi zake sasa?
Anything, kuanza kupiga pasi, kuhakikisha hiyo nguo iko sahihi, na kumpa muda kwa sababu pengine anahitaji muda wa matayarisho yake mwenyewe binafsi. Pia mimi kuplay part kwa vile vitu ambavyo hawezi kuvitekea kwa nyumbani, basi mimi nitakuwa na kipaumbele, lakini hajawahi kuwa apprehensive au kuwa na uoga, sijawahi kuona hicho kitu. Pia kinani surprise mimi. Huwa nahisi kama mtu unapata kama ile sijui uoga kidogo kabla ya kupanda kwenye stage, but I've never seen anything like that. In fact tunaweza tukalala and then akiamka, oh, inabidi sasa tutoke tuende kwenye show, just like that.
Natoka naye vizuri kabisa.
Vizuri, yani hakuna kitu kinacho nani, ni mtu ajabu kusema kweli. Sijapata muda wa kutumia mwingi na wasanii wengi, lakini kwa vile ninavyohisi au kwenye movies unavyoona kuna ule kama uoga, but nafikiri hata adrenaline yake akipata ni pale kashapanda kwenye stage, kuna adrenaline inakuja and then anakuwa pengine ni kwa sababu ni kitu anachokipenda sana na hip hop ni Fid Q na Fid Q ni hip hop.
Sawa, namuona dada yako naye huyu hapa, ngoja tupige naye story kidogo.
Even better, even better. Look at her. Hi. Congrats.
Nimekuona, thank you.
You are looking so lovely.
Ah, mimi kawaida yangu hii.
I like that. I like I know.
Kwanza hongera.
Asante sana.
Ametuambia ni dada yako.
Ndiyo mdogo wangu wa pili.
Wa pili. Ye mpole bana. Lakini wewe sasa kipaji cha kuongea unacho.
Mimi kusema kweli toka mdogo nilikuwa naongea sana sana. Karima alikuwa mpole sana sana, niseme ukweli, mpole mpaka sasa mpole.
Na
Kuongea yeye hawezi, labda kulia. Mimi sio kulia, mimi hata ngumi pia naziweza.
Ni ukweli. Ni ukweli kabisa.
Sasa ndo mara ya kwanza unaenda kuonekana kwenye TV show. Zamani ulikuwa unafanya kwenye YouTube na mitandao, si ndio?
Nilikuwa niko kwenye Azam TV, nilikuwa huko nimefanya fanya kidogo, lakini baada ya hapo tena ndio wengine wameniona. Opportunity tunaambiwa imepatikana kwenye DSTV, TV Plus na DSTV wameniona kusema kweli, kwa sababu ni mama ambaye nastahiki, wengine watasimama huko sana.
Pia wewe ni shemeji yake na FID Q kwa maana hiyo.
Ndio.
Na akikosea ama unamsema kwanza ama
Yaani mie ndio kungwi wake, ndio maana Fidi ametulia, ametaradadi. Chezea wewe, Wazanzibari hatutaki mchezo.
Na hiyo ni ukweli kabisa.
kwa huyu ndo ukinanipa kulalamika ni hapa kumsemea Fid.
Kabisa. Lakini pia huyu ndio alisimamia msimamo wote ule wa harusi uliosema ni ndogo, lakini huyu ndio alikuwa alisimamia kitu hicho chote mwanzo mwisho.
Kwa nini ulitaka harusi yao iwe private wakati FID Q ni msanii mkubwa? Yaani ulitaka iwe ndogo tu ya kawaida?
Unajua sisi Waislamu harusi ni ile kuwa mmekubaliana, ndoa ni amekuja shehe, baba zetu wamekubali, basi tunakuwa hatuna makubwa. Lakini kwa wenzetu upande wa pili harusi ni jambo kubwa sana. Sisi kwanza, Karima alishawahi kuolewa na watoto na Fidie alikuwa na watoto, kwa hiyo wameshakubaliana wote ni watu wazima, haina haja kuonesha watu. Mapenzi ndio wayaoneshe, sio vitu vingine tena, havitakiwi vitu vingine, ni mapenzi tu basi, watu waumie roho. Ndio maana yake.
Bana, mimi nikushukuru sana. Unaonekana lini kwenye Plus?
Plus TV kwanza wasubiri kidogo, waendelee kutizama. Asiyekuwa na kingamuzi cha DSTV na muomba anunue, kwa sababu mambo ni zaidi ya jana. Unaambiwa mambo yanakuwa yanataradad. Itakuwa nadhani mwezi huu ama mwezi ujao, vyovyote, lakini kwanza tuko katika kurekebisha rekebisha vitu.